Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Suhair ibn Saadan Said. Swali langu la kwanza nataka kuuliza, vipi na maana kwamba tunaambiwa mtu akiomba dua bila kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba dua yake haikubaliki. Hasa vipi yule ambaye anakwambia labda kwamba mimi nakuombea wewe kijana, wewe upate maisha mazuri ama hivi na hivi, na hajamtaja Mtume, hiyo dua inakuwa inakubalika ama haikubaliki? Na jambo la pili, nipi hukumu labda wale ambao wanaofukia mfano karatasi za majuzuu ama Qur'an ambazo zimechanika chanika chini ya ardhi?
Sallallahu alaihi wasallama siku moja alikaa akamsikia mtu anaomba dua, kaanza tu rabbana atina fid dunya hasana wa fil, alipomaliza akamwambia dua yako haikukubaliwa, yani nas fi mahali niza. Kamwambia bila kuniswalia mimi dua yako haikubaliwi. Hadithi iko kwa Sahih Bukhari na Muslim. Lazima leo hatukuwahi kufika wakati umeisha, lakini ukianza lazima useme alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ukimaliza wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Narudia tena, Mtume kamwambia yule mtu, dua yako haikubalika, unitaje uniswalie. Na Mwenyezi Mungu asema warafa'na laka dhikra, Mwenyezi Mungu kaunyanyua utaji wako. Ama swali lako la pili, na majuzuu na misahafu mingi na uchanika chanika majumbani mwetu, utaratibu ni kwamba linafukuliwa shimo, inatiwa napigwa moto, yale majivu yanafukiwa. Fukua shimo, vitie vipande, tia moto, unafukia.